Tuna haki ya kuwakemea. Hatuhitaji kuomba fadhila kwa mtu yeyote. Tuna haki hiyo kwa mujibu wa katiba ya Tanzania na kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Ni haki nimesema, sio fadhila, sio Na sio kosa la jinai.
Fadhila.
Sheria yetu wanasema uchochezi, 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 sio? Sheria yetu ya uchochezi na inasema hivi, na imesema hivi tangu mwaka 53, ilitungwa mara ya kwanza mwaka 53. Imesema hivi, haitakuwa uchochezi kwa mtu yeyote kutoa kauli yoyote ambayo lengo lake moja ni kukosoa matendo ya serikali au kukosoa sera za serikali au kukosoa mipango ya serikali. Na serikali ni kuanzia rais mpaka mfagizi wa chini wa ofisi. Sheria yetu hiyo inayoitwa ya uchochezi tunatukanwa nayo kila siku inasema sio kosa kumkosoa rais na serikali yake. Na inasema kitu kingine, sio kosa kutoa kauli kwa lengo la kuiondoa serikali madarakani kwa njia zilizowekwa na sheria, kwa njia zilizowekwa
na sheria.
Na sio kosa kuelezea uovu wa serikali kwa nia ya kuubadilisha. Sio kosa kwa mujibu wa sheria hiyo inayotengeneza makosa ya uchochezi. Sasa ukisema wanakukamata, wanakushtaki kwa uchochezi. Ukisema wanakupiga. Ukisema unapelekwa Segerea au Central au Oysterbay. Hupelekwi kwa sababu umekosa. Unapelekwa kwa sababu una akili ya kutosha ya kutumia haki yako kukosoa serikali. Na waombeni tafadhali, tutapita njia ngumu sana, tutapita njia ngumu sana. Hii haitakuwa mara ya, mnafahamu, sio mara ya pili wala sio ya tatu wala sio ya nne wala sio ya tano. Hesabu zangu hii ni mara yangu ya 7 nafikiri, si mara ya mwisho. Bado tutakamatwa, bado tutafunguliwa mashtaka, bado tutapigwa, bado tutafungwa ukikaa vibaya. Lakini naombeni mfahamu hicho nilichokisema. Yote haya yanafanyika sio kwa sababu sisi ni wahalifu, yanafanyika kwa sababu tunafanya kile ambacho sheria inataka tufanye. Wenye hofu, wenye hatia ndio wanaona nafanya vibaya. La mwisho, nisiwe na mengi sana. La mwisho, nimefuatilia baada ya kusema tususiwe kimataifa, kuna watu wamepiga kelele sana, Zitto pamoja na wengine.
Ndogo ya CCM hiyo.
Naomba nifafanue tena. Nifafanue tena. Serikali inapokiuka haki za raia wake, serikali inapoanza kuwa serikali ya kikandamizaji, inapoanza kukamata watu na kuwafunga bila sababu, serikali hiyo inastahili na inastahili kususiwa kiuchumi, kidiplomasia, kisiasa, kila mahali. Ndivyo tulivyofanya miaka ya ubaguzi wa rangi. Ndivyo ambavyo dunia nzima huwa inafanya.
Wakandamizaji.